Good day and welcome to the program.
Habari ya kwako na karibu katika kipindi.
As you are going to your work,
Kama unavyoenda kazini,
starting your day,
anza siku yako.
I want you to see this word and remember it throughout the day.
Ninataka utazame neno hili na ulikumbuke siku nzima ya leo.
First Chronicles chapter 17, verse number 8.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 17 mstari wa 8.
Is God here speaking to David?
Ni Mungu hapa anaongea na Daudi.
And I have been with you wherever you have gone,
Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda,
and I have cut off all your enemies from before you,
na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako,
and have made you a name like the name of great men who are on the earth.
nami nitakufanyia jina kama jina la hao wakuu walioko duniani.
And the same God of David is the same God of you today.
Kama vile Mungu alivyokuwa wa Daudi, ndivyo alivyo Mungu kwako leo.
And maybe you are someone that you are discouraged because of what you face every day,
Na pengine wewe ni mtu ambaye umekata tamaa kwa sababu ya kile unachopitia kila siku, huzuniko,
the disappointments, people rejecting you, failing wherever you go, things going not the way you want.
watu wanakukataa, unashindwa kila unakoenda, vitu haviendi kama unavyotaka.
But take this word today, go with it, believe in it.
Lakini chukua hili neno leo, nenda nalo, amini katika hili.
And as God had been with David wherever he has gone, God will be with you wherever you go.
Na kama Mungu alivyokuwa na Daudi kila alipoenda, ndivyo atakavyokuwa pamoja nawe kila uendapo,
And he will cut your enemies from your ways.
na atawaondoa maadui kutoka kwenye njia zako.
Remember, your enemies are not people,
Kumbuka, maadui zako si watu,
but the challenges that you face on daily basis.
bali changamoto unazopitia kila siku.
And he said,
Na anasema,
I made your name to be great.
nitalifanya jina lako kuwa kuu.
God will make you great in what you are doing.
Mungu atakufanya kuwa mkubwa katika unachokifanya.
Keep on putting all your strength and believing in what you are doing.
Endelea kuweka nguvu yako yote na uamini unachokifanya.
That's the word I wanted to share with you today.
Ndilo neno naotaka kushiriki nawe leo.
We are taking a short break. When we come back,
Tunaenda mapumziko mafupi, tunaporudi
have your water because we are going to pray for the workers.
kuwa na maji yako, tutaenda kuomba kwa ajili ya wafanyakazi.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.
Well, we are back now with a moment of prayer.
Tumerudi na huu wakati wa maombi.
But let me just remind you that today in our church,
Ngoja nikukumbushe kwamba leo makanisani mwetu
we are praying for the family.
tunaomba kwa ajili ya familia.
Maybe of recent, the situation of your house is complicated.
Pengine hivi karibuni hali ya familia yako imekuwa ni shida.
You are someone crying inside of you
Ni mtu ambaye unalia ndani yako
because you are living with a child that is disrespecting you.
kwa sababu unaishi na mtoto asiyekuheshimu,
You are living with a husband or a wife that disregards you,
unaishi na mke ama mume asiye na shukrani kwako,
or any kind of situation you have in your house.
ama hali yoyote iliyoko nyumbani mwako.
Today in all our churches, we are praying for the family.
Leo kwenye makanisa yetu yote tunaomba kwa ajili ya familia.
You can join us for the prayer of today.
Unaweza ukajumuika pamoja nasi kwenye maombi ya leo.
Now let's pray for the workers.
Tuombe kwa ajili ya wafanyakazi.
Close your eyes.
Funga macho yako.
Oh Holy Spirit, in the name of Jesus, we call upon you again, once again today, on behalf of the workers, my Lord, the workers of Tanzania and everybody else who is watching us, even from other places, my Lord. May you manifest your power.
To be with them. Those who face challenges that discourage them. Those who have been making losses in their businesses and they have lost the motivation to go to the business. Maybe this person, my Lord, watching us from the house and has no intention of going outside to go and do anything, because a lot of things has been taking place. A lot of things has been happening, my Lord, that makes this person to be discouraged. But at this moment we declare, my Lord, that today something different will happen. Something positive, something that will prove to this person that he's not alone, he's not alone, but you are with them. So bless this water when we drink together, my Lord. Let your power come to strengthen us. Strengthen this person that was being discouraged for the honor and for the glory of your name. Amen and amen. Drink your water right now
Kunywa maji yako sasa hivi
and receive the strength of God.
na upokee nguvu ya Mungu.
Receive the power of the Holy Spirit.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Go out there.
Nenda kule nje,
You that you have been unemployed,
wewe ambao umekuwa hauna kazi,
go out there, because the word is here. We read together
nenda kule nje, kwa kuwa tumesoma hili neno pamoja
that God will go with you wherever you go,
kwamba Mungu ataenda pamoja nawe kila uendapo
and He will cut off all your enemies.
na atawaondoa maadui zako wote.
Any spirit that tries to block your ways, He will cut it out,
Roho yoyote inayojaribu kuzuia njia zako ataikatilia mbali na utashinda.
and you will make it. Believe in this word. You will make it.
Amini katika neno, utashinda.
Tomorrow we are back with another episode of Workers' Prayer.
Kesho tutarejea na mwendelezo wa maombi ya wafanyakazi.
May God bless you. Bye-bye.
Mungu akubariki. Kwa heri.